Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya leo. Katika tafakari yetu, somo la kwanza, Bwana Mungu wa Israeli anazidi kutoa unabii wa matumaini kwa wana wa Yuda walioko uhamishoni Babuloni. Anawaeleza kwamba yeye ndiye Mungu, ndiye mwenye uwezo wa kuwashika mkono, ndiye mwenye uwezo wa kuwasaidia. Hivyo wasiogope, kwani mkuu wao ni Bwana. Anamwahidia kumfanya kama chombo cha kupuria, chombo kinachopendwa na kila mmoja, kwani kitazalisha nafaka safi. Yuda atakuwa na mamlaka tena na sauti mbele za watu. Maneno haya yanasemwa kwa Yuda wakati wakiwa utumwani, huku wapo katika shida na wanatamani maisha ya Babuloni. Wanawaona Wababuloni kama wao waliobarikiwa zaidi na wenye Mungu bora zaidi. Wao wanajidharau kama waliotupwa. Nabii anawaeleza kwamba kwa hakika wasijidharau. Wao ni watu walio na thamani bora machoni pa Mungu. Ipo siku Mungu atawakumbuka, kwa hiyo wasiogope. Ujumbe huu tusaidie na sisi ndugu zangu, tuepuke kujidharau. Inawezekana tukawa tunakosa fedha mifukoni mwetu, au pengine tulitenda dhambi fulani. Watu wanataka kutubox, wanataka watutambulishe kwa dhambi zetu, lakini Mungu yeye anatutazama tofauti, anatuhurumia, ashatusamehe. Pengine tulishatenda dhambi tukaungama, lakini wanadamu wao wanatutazama kwa dhambi zetu za zamani. Usikubali kuwa dhaifu kwa sababu ya wanadamu kukutazama vibaya. Simama, nenda mbele, kwa sababu wewe unahalalishwa na Mungu. Usiogope hata pale mahali ambapo unakosa maarifa. Tambua kwamba maarifa ya kweli yanaletwa na Mungu. Sheria ya Mungu mtia mjinga hekima. Tusiogope hata pale mahali ambapo pengine tunakuwa tegemezi sana. Tujue tu kuna siku Mungu atatukumbuka. Hata pale mahali ambapo tunashambuliwa na magonjwa na kuwa dhaifu sana, tujue kwamba kuna siku Mungu ataondoa yote hayo. Lakini tutambue kwamba katika hali za namna hiyo bado tu wa thamani kabisa machoni pa Mungu. Hivyo tusichoke kumwamini Mungu wetu. Mungu ni wetu pia jamani. Tusifikiri labda pengine Mungu ni amewatazama tu watu walio na mafanikio tu akatusahau sisi. Hapana. Mungu sio wa watu fulani fulani tu au wenye afya tu, Mungu wa watu wenye afya tu, au Mungu ni Mungu tu wa matajiri wenye maduka sio na nini. Hapana. Mungu ni wetu wote. Hivyo tuache kujidharau sana. Mungu sio mbaguzi kwa watu fulani fulani. Mungu anazidi kuwa wetu na mwenye kutupenda hata katika magumu yetu pia. Kwa hiyo tuache kujidharau, fikiri kwamba sisi tumetengwa na Mungu. Hapana, Mungu anajua kuna wakati kwa ajili yako. Katika somo la Injili, Yesu anamsifu Yohane Mbatizaji. Ni mtu ambaye maisha yake yote aliyatolea kwa ajili ya wengine. Alimwandalia pia Yesu njia. Maisha yake alidiriki hata kuishi, yeye mwenyewe alidiriki hata kuishi jangwani na kula nzige na asali ya mwitu, lengo likiwa ni kuwaongoza wanadamu watubu, watazame kwamba bidhaa na biashara za jamii tunazoishi nyingi ni haramu. Zipo zinazopatikana kwa wizi na dhuluma. Tunaposhiriki katika ulaji wa bidhaa fulani, mara nyingine tunasaidia watu waovu waendelee kukuza biashara zao na kupata nguvu zaidi. Yohane alikula chakula mwituni na hivyo aliweza kuepuka kuikwaza jamii, kwani hakula vitu vya dhuluma. Yohane aliishi maisha yake yote akimtengenezea Yesu njia. Hapa ndipo palipo ukuu wake. Sisi tuwe watu wa kuandalia wenzetu njia. Tusiogope kuwasaidia wenzetu, pengine kuomba kazi, kuwawekea channel ili waweze kufika kwenye mafanikio yao. Usiogope. Huwezi kuzuia kwa sababu vitu vingine ni vya Mungu. Tukiona walio na vipaji vya mambo mbalimbali, basi tuwaandalie njia. Tukiona wanaotaka kuishi maisha ya utakatifu, tuwaandalie njia. Kwa namna hii tutaweza kuwa wenye ukuu katika ufalme wa Mungu kama Yohane. Pia anayewaandaa wengine wapate kumwamini Yesu kwa mara nyingine, pia kupata nafasi ya kuwa wakuu kwenye ufalme wa Yesu. Hivyo tuwe watu wenye kukubali kuandaa wenzetu ili waweze kupita, wapate njia nzuri. Kama Yohane alivyoandaa, basi na sisi tuwe na tabia ya kuandalia wenzetu. Tusiogope unapomwandalia mtu alafu anafanikiwa, anakupita, usiogope, shukuru, yani tena furahi, ujisikie kwamba wewe umemsaidia mtu ambaye amefanikiwa. Basi nakutakia siku njema, Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.